Wengine wamepanga, wengine wamejenga nyumba zao, wengine wanaishi kwa ndugu, wengine wanaishi kwa watu wao wa karibu, lakini hivi ndivyo ambavyo Nay wa Mitego anaenjoy maisha yake akiwa kwenye mjengo wake. Huu ndio mjengo mwingine wa Nay wa Mitego na ameshare hii video akiwa nyumbani kwake. Hii ni moja kati ya inspiration kwa wasanii wengine ambao wamekuwa wakifanya kazi ya muziki hii hii, kwa sababu wengi pia wamekuwa wakihusishwa na maneno ya mashabiki zao kuhusiana na kukaa kwenye nyumba za kupanga. Mpaka leo hii unaona Diamond namna ambavyo anasemwa huko mitandaoni, lakini pia Harmonize na mastaa wengine wakubwa. So hivi ndivyo ambavyo star muziki na CEO wa Free Nation Nay wa Mitego ametuonyesha mjengo wake mpya na anaenjoy maisha yake. Mastaa tofauti tofauti wamekuwa na comment kwa Nay wa Mitego, na alikuwa ni Shilole ambaye alikosoa na kusema kwamba feni ya nini hapo sasa imeharibu. So hivi ndivyo ambavyo Nay wa Mitego anaenjoy maisha yake akiwa kwenye mjengo wake mpya, na naamini pia wewe ni mmoja kati ya mashabiki au supporters wakubwa wa muziki wa Nay wa Mitego. Una nini cha kumwambia mara baada ya kuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiweka wazi mafanikio yao, hasa yale ambao wameyapata moja kwa moja? Magari yake amekuwa sio mtu wa kuyaficha ficha, lakini nyumba au sehemu ambapo anaishi amekuwa pia sio mtu wa kutuficha ficha. Ametuonyesha familia yake namna ambavyo anaishi na watoto wake bila mama zao na vitu vingine kama hivyo. So una nafasi pia kuniambia chochote kuhusiana na hiki ambacho unakiona hapa kupitia Nay wa Mitego. Hakuwa ni Shilole tu ambaye aliacha comment, lakini alikuwa pia ni Young Killer, mkali wenu na mastaa wengine kibao. Stan pia moja kati ya watu ambao amekuwa akimtania sana Nay wa Mitego, alitumia ukurasa wake wa Instagram kumnafikia, lakini pia kumpongeza Nay wa Mitego kwa hiki kikubwa ambacho amekionyesha kwenye maisha yake. Wewe pia niambie, una nini cha kuniambia? Una nini cha kumwambia Nay wa Mitego? Dondosha kwenye uwanja wa comment hapo kupitia SamMisago TV na endelea kutufuatilia. Asante kwa DSTV.